Watoto wako wanakuona kama shujaa, well and nice. Wakati mwingine ili wasikuue, wasikuwekee madai ambayo wanataka kuwa wanamwekea Mungu, wachukue, nenda nao mbele za Mungu, ukalie mbele za Mungu, mbele za macho yao. Let them see you cry, ili wajue kwamba kumbe hata wewe haufikiri kwamba wewe ndio mwisho wa safari. You are teaching them kwamba I'm not your God. Mimi mwenyewe mnayeniwekea hiyo burden na hiyo pressure, I accept, ninayapokea kwa sababu ni majukumu yangu, but I know mimi nami nahitaji msaada. So you're there crying mbele za watoto. Bwana Yesu, ninakuja kwako, sitoshi mi.
Sitoshi katika mwenyewe.
Bwana Yesu, Yesu, ninakuja,
Bwana Yesu, ninakuja kwako, msaada wangu katika wewe.
nisaidie,
Nisaidie, nahitaji msaada wako, ninaweza yote kwa neema yako.
nisaidie.
Nisaidie, nahitaji msaada wako, ninaweza yote kwa neema yako.
Mungu anapomtokea Musa kumtuma kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, hasemi nimesikia maombi yao, hasemi nimepokea sadaka zao. Nataka kuamini walikuwa wakiomba, ila katikati ya maombi yao kulikuwa na kilio. Upande mwingine nataka kuamini kwamba walikuwa hawaombi, kwa sababu remember, hawa watu wamekaa utumwani miaka 400, washamsahau Mungu wao, wameanza kuabudu miungu mingine. That's what the Bible tells us. So Mungu anapokuja anamtuma Musa akaokoe wana wa Israeli, anasema nimesikia kilio chao, anasema kilio chao kimefika mbele yangu. It is okay kulia, kwa sababu kilio kikifika mbele za Mungu kama kilio cha kutaka msaada ni maombi. Tena sio tu maombi, ni maombi ya 911 emergency. You've been there kwenye maisha, kila lugha unayotaka kuitumia kuombea jambo lako unaona kama haitoshi. The best alternative ambayo unayo ni kunena kwa lugha, kwa sababu maandiko yanasema tunaponena kwa lugha, Roho anatusaidia kuomba sawa na mapenzi ya Mungu. But sometimes even after you have prayed in tongues, umenena kwa lugha na unaona mzigo unazidi kuwa mzito ndani yako. Maandiko yanasema Roho anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na ukifika level ya kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, sometimes kitu pekee kinachotoka ni machozi. And I'm encouraging you, it is okay to cry mbele za Mungu. Kama vinakuvuruga, vinakuvuruga, hakuna mahali pazuri pa kwenda kuwa vulnerable, kuweka wazi udhaifu wako na confusion ulionayo kama mbele za Bwana. Mwambie, Father, I am confused. I don't know what to do. Oh, it is okay. And so sometimes all you do is cry. You just crying. You see, eh? Wewe huwa unamfikirije Mungu? Mungu sio dhalimu. Maandiko anasema tunaye kuhani ambaye anaguswa na mambo yetu kwa sababu aliwahi kuishi katika uso wa nchi. Kwa nini Yesu hakuja tu kutoka mbinguni alafu hiyo hiyo siku aliyokuja akaenda akateswa akafa akaondoka? He had to be born of a woman, aishi miongoni mwetu ili aelewe uhalisia wa mateso ambayo mwanadamu anaweza akayapata katika uso wa nchi. So kukosa njaa, Bwana anajua kunafananaje kwa sababu aliwahi kuumwa njaa. Kukosa mahali pa kuishi, Bwana anajua inafananaje kwa sababu kuna wakati ilibidi aishi alale barabarani akiwa kwenye safari zake. Maandiko yanasema ni kuhani ambaye anaelewa hisia za maumivu na za confusion na temptation zote ambazo tunakutana nazo, kwa sababu aliwahi kuishi ulimwenguni mwetu, kwa sababu alikuwa ni mmoja wetu, alikuwa ni kama sisi. So unapotokea mbele za Mungu na kuna vitu vimekuumiza, when you cry, he understands better kuliko unavyoweza kufikiri.